Mwana ukuu wa Mwafrika, Marekani imeingia kwenye aibu kubwa sana sana, jeshi la Marekani baada ya ndege yake American Fighter Jet kuweza kutunguliwa na wazee wa Yemen ama Wahuthi, kwa wale wanaojua Wahuthi. Ili limekaaje kaaje, tutaendelea hapa kupeana taarifa. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, ni katika kuangalia taarifa hizi za duniani na katika kuchambua mambo mbalimbali, kwa sababu ya wengi huwa mnaona taarifa, lakini taarifa hizi ni kutokana na vyombo vya habari vya magharibi vikiwa vinaripoti hususan uharibifu ambao unafanyika na jeshi la Israeli na hivyo. Lakini sasa sisi hapa tutajikita kwenye zile habari ambazo sio sana utaziona sana, kwa sababu hizi zingine tayari mnaziona. Kwa hiyo sasa katika habari mojawapo ambayo leo hii nimetaka nikuletee IBM Channel na Ukuu wa Mwafrika ni kuwa hawa wazee wa Yemen Wahuthi ambao kupitia huyu msemaji wake Yahya Saree amesema na ameongea kuwa ndege F-18 fighter jet ya Marekani imeweza kutunguliwa, wameweza kuitungua hiyo ndege, na hii imekuwa sasa ni aibu kubwa baada ya, yani aibu kubwa kwa Marekani baada ya taifa la Israeli na lenyewe mifumo yake ya ulinzi kushindwa kupangua makombora ambayo hawa wa Yemen waliyarusha upande wa Israeli. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na siku kama mbili au moja na au mbili hivi nimekuwa nikiripoti hapa kuhusiana na makombora ambayo Yemen hao walipiga upande wa Israeli na hizi ballistic missiles ambazo mfumo wa Arrow wa Israeli ulishindwa kuzuia, na mengine yaliingia na kusababisha maafa yenyewe, ingawa mengine wasa alipiga kwenye shule ambayo ilikuwa haina wanafunzi, haina watu, lakini na hii mifumo ilishindwa kuzuia na kusababisha majeruhi kama 30 hivi ndani ya taifa la Israeli. Usifikirie tunaongea hapa kwa kufurahia vita, hapana. Vita havifai, vita ni vibaya. Ndio maana unakuta hata hii Afrika yote hii bado inasumbuliwa na vita, na vita hivi huwa hatufurahii kabisa kuhusiana na hivi vita vinavyoendelea huku ulimwenguni, hususan sasa Afrika. Lakini Afrika kwa bahati mbaya, ukiwa unaongelea Afrika hakuna watu wanafuatilia, watu wanataka kufuatilia hiyo Mashariki ya Kati kwa sababu ya udini. Kwa sababu ya udini, hilo ndilo liko hivyo. Yaani utakuta automatic tu ukiongelea Waarabu unajua ni dini gani, ukiongelea Israeli unajua ni dini gani, na wengine anakuja kukuambia wewe kwa nini huwapendi Wayahudi? No, si kana kwamba mimi siwapendi Wayahudi, hapana. Mimi kwa dini yangu ni Mkristo, na tunajua kabisa imani ya Kikristo chimbuko lake ni okay, kuna mambo mengi yametokea huku mbele, lakini hasa hasa tuongelee kwa leo hivyo kuwa chimbuko lake ni Israeli. Kwa hiyo sio kana kwamba tunaripoti hapa kwa sababu hatumpendi fulani, tunamchukia fulani. No, tunachochukia ni matendo yale mabaya, vita ambavyo viko hivyo. Kwa hiyo sasa hii imekuwa ni aibu kwa jeshi la Marekani kwa sababu kuna zile aircraft carrier ambazo ziko pale, na hii ni USS Truman, Harry Truman aircraft craft ambayo ndio ndege hizi waga ziko pale, na hii ni baada ya kuwa ni Uingereza pamoja na Marekani ambao walianzisha mashambulizi dhidi ya Yemen, na hawa jamaa wakatupa makombora huko huko. Kumbuka wamekuwa wakifanya hizi operation huku Bahari Nyekundu au Red Sea, ambayo baadaye wakahamia au hizi meli zilikuwa zinapita pale Bahari Nyekundu zilikuwa zinashambuliwa sana na hawa. Nitakwambia ni nini, kwa nini walikuwa wanazishambulia, lakini baadaye wakaamua wahamishe ruti, wahamishie upande wa Bahari ya Hindi, lakini bado makombora haya ya Wayemen au wao Wahuthi yanaenda moja kwa moja mpaka upande ule wa hiyo Bahari ya Hindi na kuweza kulipua hizi meli ambazo aidha zina uhusiano wa moja kwa moja na Israeli au ni meli ambazo mataifa yao yanaisupport Israeli kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo sasa hii F-18 ambayo ni ndege ya Marekani wasema imelipuliwa, ingawa taarifa ya Marekani yenyewe wanajaribu kuficha hiyo story, wanajaribu kuicover hiyo story kana kwamba isionekane ni Wahuthi ndo wameweza kuhusika kulipua hiyo ndege. Wao Ikava hiyo story kwa kusema kwamba eti walikuwa wanashambulia Yemen, lakini kwa bahati mbaya wakapiga ndege yao. Lakini hawa wao wenyewe, msemaji huyu wa hili jeshi au hiki kikundi ambacho kinaonekana kama ni kikundi cha kigaidi machoni kwa Wayahudi pamoja na watu wa Magharibi, manake yeye ameongea, amesema kuwa ni wao ndio walipiga kombora pale kwenye ile aircraft craft carrier ambayo ni tunaita USS Harry Truman Aircraft Carrier, ambayo kazi yake yenyewe inakuwa ni kubeba nini carrier, ni ndege nyingi zinakuwa ziko pale, kwa hiyo zinaenda zinashambulia zinarudi pale, zinaenda, kwa ile inakuwa ni base ambayo ndivyo wanafanya hivyo. Sasa haya yote yamekuja na mimi naripoti hapa kwa sababu ya tukumbuke Yemen pamekuwa ni pagumu sana kupaingilia. Niwakumbushe kitu kimoja. Mnakumbuka wakati ambapo, kwa sababu kwanza Yemen kwanza kupigana na Myahudi ni baada ya taifa la Israeli kuingia Gaza. Na kule Gaza walikoingia hawakuenda kupambana na Hamas, no. Walienda kupambana, lakini huku kukitokea maafa makubwa kwa hasa hususan kwa raia wasiokuwa na hatia kama wamama, watoto na watu ambao hawana hatia. Kwa hiyo hiyo ikatokea hivyo na watu wengi wakawa wameuawa, na mpaka sasa idadi ni zaidi ya watu 100,000 nao wameshauawa. Hata kama watu wanaficha, lakini ni zaidi ya, inawezekana idadi ikawa inafika hata 200,000, kwa sababu tukumbuke mpango wa taifa la Israeli ni kuongeza maeneo. Ndio maana wanasema wanataka waweke ile wanataka kuita Great Israel. Na Great Israel tunakumbuka Benjamin Netanyahu aliendaga Umoja wa Mataifa na ramani ambayo huku ameshika ramani imeandikwa the Cursed Land, na huku ameshika ramani imeandikwa the Blessed Land. Maana yake hii walionayo hii ni cursed land ambayo sasa wanatakiwa watoke kwenye hii waingie kwenye hii nyingine ambayo ni blessed land, ambayo sasa maeneo mengi ambayo watayachukua ikiwemo Gaza, ikiwemo Syria, ambapo sasa vile vilima vya zile Golani, vilima vya Golani wameshavichukua, lakini wataingia pia na upande wa Iraq. Kwa ramani wameiweka, maana niliona hata picha moja ya mwanajeshi mmoja kwenye nembo hapa ya mwanajeshi wa Israeli, wameweka hiyo ramani ya Israeli ambayo inatakiwa sasa ndio waweze kuichukua na kuitengeneza hivyo. Kwa hiyo hilo likawa. Sasa kuhusiana na hicho sasa, ndio maana unaona vile vita ile ilikuwa ni sababu sana kubwa sana ambayo Hamas walicheza vibaya ule mchezo kwenda kuivamia Ashkeloni. Hawakujua mpango wa Myahudi, na angeenda kusema kuwa ninaenda kupambana na hawa magaidi ambao ni hawa Hamas, wakati wengine wanajua hawa sio magaidi, bali hawa ni wapigania uhuru katika taifa lao. Wengine wangejua, ndivyo watu wanavyojua, kwa sababu hawa wako wanapigana wakipigania ardhi yao. Lakini yeye alisema mimi naenda kudili na hawa, kumbe mpango nyuma ya ni hivyo. Na hivi Donald Trump ameingia, ujue hiyo Gaza tayari imeshachukuliwa na Myahudi, kwa sababu Donald Trump alisema nataka hivi vita viishe, lakini kwa Israeli kuibuka mshindi. Kauli za namna hiyo wewe unazionaje? Kwa maana yake pale ile Gaza inaingia mikononi mwa Myahudi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, nakumbuka ndipo makundi haya yakaanza, na kundi mojawapo likawa ni hili kundi la Yemen, ambalo kundi la Yemen tunakumbuka kuwa zile meli walivyokuwa wanalipua mle, na wamepata hasara sana watu wa magharibi meli zao, kwa sababu hawa Houthi sio watu wa kuchezea. Na by the way, Myahudi ametangaza, amesema ataanza na hiyo operation mpaka kufikia 2026 atakuwa hawa Houthi wote amesha dili nao vizuri. Ndicho alichokiongea Myahudi. Amesema anaanzisha hiyo operation ambayo mpaka 2026 atakuwa amewaondoa kabisa hawa, kama jinsi alivyoondoa Hamas, kama jinsi alivyoondoa huku Lebanon hawa wanani Hezbollah na watu wengine, na Syria pia kama alivyoangusha utawala wa Syria. Lakini ukweli ni kuwa Hezbollah bado wapo na Hamas bado wapo wanapigana, ila ndivyo hivyo yeye anavyoongea, anaongea hivyo. Na juzi hapa mmeona nimewawekea klipu moja kuhusiana na Netanyahu akiwa anawatongoza watu wa Irani kuwa wajaribu kumkataa Khamenei Ayatollah, akidai kuwa huyu ni dhalimu, akidai kuwa huyu ni mtu ambaye anatumia pesa zenu nyinyi kwenda kupigana vita, na vita vyenyewe anashindwa. Maana alikuwa anajitamba pale, vita vyenyewe anashindwa, lakini ni pesa ambazo zingeweza kuwasaidia kujenga barabara, elimu nzuri, afya nzuri na kila kitu. Alafu pili pale, unajua kuna sheria zile wanawake hawaruhusiwi Kutembea tembea kama watu wa magharibi, lakini pia akawa anawaambia wamama wa Irani inabidi mpiganie uhuru wenu. Sasa zile ni tamaduni za watu, nataka kwenda kuwaingizia tamaduni ambazo sizo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa tunakumbuka ambapo baada ya hapo Marekani alienda kaongea na mataifa mengine ambayo yanatakiwa kumsapoti katika operation ya kupigana na hili kundi la Yemen, kwa sababu wao walisema hili ni kundi la kigaidi. Na katika kuwashawishi watu wengine, tunakumbuka China alijitoa, maana hili ni baraza la usalama la Umoja wa Mataifa. China yeye alisema hapana, na Urusi naye alisema hapana. Marekani akaingia yeye na waumini wake, kwa sababu alisema Irani ndiye anayesababisha, kwa sababu Irani alitoa meli akawapa Wahuthi, na akasema Irani ndio anayesababisha, maana walisema Irani the engineer of region instability, kuwa utulivu ule unaokosekana hapo huo ukanda wa huo hiyo Mashariki ya Kati ni kwa sababu ya Iran, kwa sababu unajua Mwajemi sasa wamemshindwa, na taifa la Wajemi ni taifa limedumu zaidi ya miaka 3000 na watu wako mpaka leo iko wamemshindwa, ndio maana wanasema hivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa huyu Marekani akaomba wenzake hao wakina Uingereza, wakina si Ujerumani, si wakina nani, wakaenda pale kwenda kuivamia Yemen, lakini kifupi ni kuwa waliishia kupigwa na kuishia kupigwa, wakakaa kimya, wakajiondoa polepole, kwa sababu wale jamaa wana jeshi kubwa, jeshi la hatari, na haya makombora sasa ndio wanajiuliza yametoka wapi, lakini watu wengi wanasema makombora haya yametoka Iran. Iran ndio anapeleka pale. Kwa jamaa wako fiti vibaya mno hawa Wahuthi. Ndio maana umeona sasa mfumo wa ulinzi wa Arrow umeshindwa kuzuia makombora, lakini na wao pia vile vile wameweza kushusha American Jet Fighter ambayo ni F-18 imeweza kulipuliwa, wameweza kuilipua. Ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo nimeona nikuletee mwana IBM Channel na Ukuu wa Mwafrika, ili basi kwa namna hiyo tuweze kujua ni nini kinachoendelea duniani. Asanteni sana.